Hello, friend.
Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Je, unajiandaa kwa ndoa? Furaha na mafanikio. Basi katika ndoa lazima ufikirie vitu vya kufanya. Kwanza jiandae kwa furaha, jiandae na mafanikio. Mambo utakayojifunza: maandalizi ya hisia, jifunze jinsi ya kuelewa na kuwasiliana vyema na mwenzi wako. Utatuzi wa migogoro, mwongozo wa kukabiliana na changamoto za ndoa kwa hekima na uvumilivu. Mipango ya kifedha, maarifa ya jinsi ya kupanga na kuendesha masuala ya kifedha kwa pamoja. Misingi ya kidini, mahusiano ya kimungu na nafsi yake kwenye ndoa yako. Wachumba walioko njia kuu kuelekea katika ndoa, wanaotarajia ndoa na wanaotaka msingi imara ya ndoa, wanandoa wapya wanaotafuta kuelewa zaidi kuhusu ushirikiano wa muda mrefu. Kwa nini huhitaji utayari wa kihisia na kiakili? Pata ufahamu wa kina kuhusu safari ya maisha ya ndoa. Fursa ya kujifunza, fursa ya kujua siri ya mahusiano wenye afya na furaha. Nguvu ya maandalizi bora kuleta mafanikio kila hatua ya ndoa. Basi kwa haya machache nilokupa, unaweza ukajifunza kitu unachotakiwa kujifunza hasa katika maandalizi ya kwenda kwenye ndoa. Kabla hujafikia kwenye ndoa, unataka ufanye nini ili ndoa yako iwe na amani, iwe imesimama. Asante na karibu tena siku nyingine.